Bora hekima basi, jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote, jipatie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwandishi wa kitabu cha Mithali ni Sulemani. Na Sulemani katika vitu ambavyo Mungu alimpa, Mungu alimpa hekima. Hekima. Alipoomba Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akaomba hekima. Alipompa hekima, Mungu akamwambia, kwa kuwa nimekupa hekima, hata mambo mengine usiyoyaomba yamo ndani ya hiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anasema jipatie hekima basi, jipatie ufahamu katika mapato yako yote. Kila kinachoingia kwenye mikono yako, jipatie ufahamu, jipatie hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopata fedha, unapopata chochote katika mapato yako yote, ukipata ufahamu juu ya hilo, ukamtolea Mungu zaka, yani sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba atakukuza, atakuinua. Sema amen. Upate hekima. Kanisa tupate hekima, wa baba tupate hekima, wa mama tupate hekima, vijana tupate hekima, watoto tupate hekima katika mapato yetu yote. Tumtukuze Mungu na yeye anatutukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatukuza katika vitu ambavyo Mungu alivifanya kwa Abraham kabla kuitwa Ibrahim. Ni pale Abraham alipokuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akambadilishia jina, badala ya kuitwa Abraham akaitwa Ibrahimu, kwa sababu ni baba wa mataifa. Akamuinua juu tena, akamwambia kwamba wewe utamiliki malango ya adui. Baada ya kuwa amemjaribu Ibrahimu katika matoleo, na akawa anamtolea Mungu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuona kanisa ambalo limekuzwa, limeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipatie hekima.